Info1 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Florence Tete, kuna mkasa ambao ameuposti, mkasa ulioibua hisia za watu wengi, na ni kisa kinachomuhusu Helbert Nkwenge, kijana mwenye umri wa miaka 26 ambaye amedhamiria kumuua mama yake mzazi. Na mama yake ameeleza kwa uchungu na kutoa taarifa kijana huyo haonekani. So anaomba watu wamsaidie kumtafuta ili kijana wake ampate kwa ajili ya usalama zaidi. Katika taarifa hiyo inasema mama wa Helbert Nkwenge ameongea akilia mwanzo mwisho na anaonekana kukata tamaa. Anaomba watu wamsaidie, waungane kuokoa maisha yake. Mama wa huyu kijana anasimulia maisha huyu kijana wake kwa huzuni sana, na inaonekana mama amekata tamaa kabisa. Huyu kijana wangu ameshanifanyia matukio makubwa sana. Nimeshangaika naye kila kona, polisi, maombi pamoja na Sober House zaidi ya mara 5 ambazo ni Morogoro, Dar es Salaam na Mwanza. Amelazwa hospitali mbalimbali kama Kichaa, Bugando, Sekoture na Mirembe, lakini bado hajabadilika. Kila anapokuwa huru anapoa kwa muda, then anaanza tena matukio yake ya ajabu ikiwemo kuvuta bangi na kadhalika. Huyu mtoto wangu aliwahi kuja nyumbani usiku, akiwa alikuwa na tindo, alivunja madirisha ya aluminium nyumba nzima akiniamrisha kutoka nje. Namshukuru Mungu aling'ang'ana kuvunja kufuli, alivyoona majirani akakimbia. Nyumba yangu iko mbali kidogo na majirani, hivyo siku iliyofuata alikuja tena muda ule ule. Namshukuru Mungu kuna jirani alitokea kulala na mimi, kwani nilikuwa na hofu sana. Alipofika alivunja kufuli, aliingia ndani. Alipoingia jikoni alivunja vitu vyote vya sebleni, TV, friji, vyombo vyote alivunja. Nilijificha nyuma ya mlango ya kabati. Yule mama ambaye alikuja kunisaidia alikaa kitandani. Boy wangu alivunja mlango akakutana na yule mama. Akamuuliza, huyu mbwa wako yuko wapi leo? Lazima nimuue. Alimsukuma yule mama akaanza kupasua kabati. Aliponikuta kule nyuma nilimpigia magoti. So hapa ikaandikwa, naomba usome post inayofuata. Ameelezea kwa kina zaidi, na post inayofuata inaonyesha video ya huyu kijana ambaye amerekodiwa akiwa hapo, na nitakuwekea mwishoni umsikilize huyo kijana akiongea. Na by the way, kwenye ujumbe hapa pameandikwa ujumbe ambao unaendelea kusikitisha zaidi. Aliandika, wakati alipoingia ndani na kuvunja vunja kila kitu, vilikuwa na kelele kubwa, hivyo majirani walisikia wakaja kunisaidia. Walimkuta chumbani nikiwa nimepiga magoti, na yule mama hakuwa na la kufanya. Nilimwambia, mwanangu, ukiniua nani atakusaidia? Aliniambia nimpe 100,000 aondoke zake. Bahati nzuri majirani waliingia na kumkamata, tukamfunga mikono na miguu. Nilitafuta mtu wa kunisaidia kumpatia huduma kama dawa, chakula, usafi na kadhalika, na alikaa hapa wiki 3. Tulimchukua akiwa na minyororo tukampeleka kwenye maombi na alifunguliwa akabadilika. Kipindi cha miezi 8 alikuwa sawa kabisa. Alitoroka na kuacha maombi, amerudi tena na sasa ndo amerudi vibaya mno. Naomba serikali yangu inisaidie, ataniua. Nina watoto 4 bado wanahitaji malezi yangu, na huyu boy wangu nampenda, natamani apone. Pia niliwahi kuomba nafasi nipate nafasi kulelea watu kama yeye, taasisi ya Isanga iliyopo Dodoma, sikufanikiwa. Naomba tuungane kuokoa maisha huyu mama wapenda. So ni kitu ambacho kinasikitisha sana. By the way, ni ujumbe ambao umewekwa hapa na ni story ambayo kila mmoja imemgusa. Una mtazamo gani juu ya hiki kisa cha kusikitisha mno ambacho kinaendelea kwa huyu mama? Nijuze hapo kwenye sema comment na kuwekea hiyo video utazame mwanzo mwisho huyo kijana alivyofungwa minyororo na namna ambavyo alikuwa anaongea. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Hivyo vidonda vyote vimetoka kwenye nani?
Hivi vidonda vyote kwenye cheni hizi zilizofungwa hizi walikuwa wanayabana kuanzia huku hivi chini.
Sasa si kwa sababu unafanya fujo mwanangu.
Info1 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.